Sasa hivi pia kumekuwa na vitu ambavyo vimekuwa vinawaacha watu kutokuelewa ya especially pale ambapo Diamond anaonekana kama vile ana matatizo na baadhi ya media fulani hivi na watu wengine mpaka kuanza kuongea, especially kwenye mitandao alichukua sana hiyo, wakasema like kama ndo sasa time ya Diamond kuto kusurvive kwenye mziki na vitu vya namna hiyo, na ndio maana labda inaonekana ndio sababu ya kuanzisha media house yako.
Yeah.
Yeah.
Nikwambie kitu bro. Sitozitaja media personally direct. Lakini kuna media ina miaka 4 hanipigi bro. Kwanza nikuelekeze. Haipigi kabisa 100% miaka 4. Alafu media yenyewe ina owns media nyingi. Share kwa makini. Siwezi kuitaja jina, lakini kuna media ambayo ina owns media nyingi. Na hainipigi, na hata kuto kunipigia kwa mimi sije kuleta tatizo, sije kucomplain, sije kufanya chochote. Kwa sababu bro, hizi media zilivyo ni vyombo vya watu, sio vyombo vya serikali. Kwa wakati mwingine lazima waheshimu maamuzi yao. Bro, sikudanganyi, katika maisha yangu ya kimuziki tangia nianze mpaka nafika hapa najitahidi kila media niheshimu navyoweza. Wakati mwingine wananchi nje hawaelewi, ila kuishi na media bro inahitaji mtu wa unyenyekevu wa hali ya chini sana. Yaani wa hali ya juu sana, kwa sababu wakati mwingine wanaona binadamu kama sisi. Nakumbuka kuna watu wengi, kuna ma DJs, kuna watangazaji, kuna nini. So wakati mwingine inawezekana mtu kwa sababu zake binafsi, mtu mmoja tu mkapishana kama binadamu, akaichukua akaitia chuki katika media nzima na media nzima kutengeneza mizengo bana fulani tusimpige. Katika watu ambao wamejitahidi katika maisha yao ya sanaa bro mpaka kufika hapa, kujitahidi kuziheshimu media zote ni mimi, kwa sababu mimi naonaga kwanza sina sababu ya kugombana na media, kwa sababu inapiga muziki wangu, ina support kwa kazi zangu. Kwa hiyo nigombane naye, ikigomana naye itanisaidia nini? Katika watu ambao wanajitahidi wajitoe katika media, yani mimi ndio maana kulichunguza wakati tumefika hapa, kwa kuna kikao kwa taka chini, muda ulikuwa mchache, lakini kwamba hapana, acha niende. Siko ulisanuka, acha niende chini, so fresh. Ushaelewa kwa makini. Lakini pia bro, mimi sikudanganyi. Mimi sipendi kwa sababu eti media fulani iniburuze. Yaani mimi bro, mimi yani mara kumu sipige kazi yangu, tukitaka mimi unipelekeshe, yani unifanye kama mtumwa wako. Mimi siishi kwenye mazingira hayo bro. So na ukiangalia bro, media nyingi, nakwambia direct kabisa, media nyingi ambazo hazipigi kazi ya Diamond, hazisupport kazi ya Diamond kwa sababu pengine kuna vitu walivitaka ambavyo vilipitiliza too much na sisi hatukuvifanya, ndio kwa chanzo basi bua tu block. Kuna media zingine ambazo pengine labda za kibiashara, na wakati mwingine na kwa sababu biashara, kwa sababu bro sisi tuna, yani bro mimi najitahidi kadri ya uwezo wangu, inapokuja swala lote la media, kama na uwezo wa kujitoa nijitoe, kama sio mimi wasanii.
Sababu za kibiashara au
Anapokuja msanii katika media kufanya support bro, usiwaze kaja yeye tu, kuna pasu langu pale katika ule msanii ujue navomwacha, na maana sisi tunaacha anakuja pale for free kuja kukusupport, na maana nimekusupport pale bro. Kama msanii ukiangalia mtu kama Rayvanny, mtu kama kina Harmonize, sio kina nani, wanalipwa sisi milioni 10 kuperform bro, show moja rate zao.
Rate zao hizo.
Anapokuja kuperform bure bro, ina maana ni milioni 10 sisi tumeacha kwako, tumekupa for free. Ukisema mimi sikusupport, atashinda kuelewa. So kuna baadhi ya media bado zina system ya zamani, zinaamini kwamba yani zina imani za kwamba pasipo wao watu hawaendi. Bro, mimi sio kwangu. Hii mimi nili address direct kabisa, sio kwangu. Hii bro, kuna baadhi ya media zingine zimefunga nyimbo zangu kama siku 4 nyuma au wiki 2 nyuma, ila zikuanza kunibania leo tangia kitambo, yani kama miaka 4 nyuma, na zimejaribu kila system ya kutaka kuniua na zimeshindwa bro. Na siwezi, yani mimi na direct siwezi kufa. Yani mimi personally, yani labda utoke na roho yangu. Ukisema tu upige nyimbo yangu nife bro, unapoteza muda, kwa sababu sifanyi kwa sababu ya kuridhisha media. Nafanya kwa sababu ya watu wote, nafanya kwa sababu ya mashabiki. Natengeneza content ambayo bwana bro, na ngoma yangu ni support mashabiki wasikie. Ina maana mimi natengeneza vitu kwa faida ya watu wote. Nachokipata mimi kidogo najitahidi kuwashika watu kwenye mtaa. Eh bana, mwanangu, njoo Harmonize, chukua yule Ivan, chukua nani, tusaidiane. Na ukitaka tena watu nakupa. Alafu still kwa mfano nikupe mfano mmoja bro. Harmonize labda ni watu hawajui hizi vitu vinavyoenda. Harmonize wakati namtoa video yake ya Ayola imekula milioni 30, video project yake imekula milioni 39.
Na ndio ilikuwa safari yake ya kwanza kwenda South Africa.
Ayola ya kwanza 39 imekula milioni. Harmonize video yake ya bado imetumia paka project nzima milioni 51. Ngapi inaenda? Milioni 90 hiyo. Ambaye naamini kabisa kama yule naibu waziri haelewi chochote, anajua tu nyimbo zinaimbwa. Hajui. Milioni 90 ya Harmonize hapo Ayola na bado milioni 90 imeondoka hapo.
Bado.
Shika kwa makini. Baada kutoka hapo akashuti video nyingine kutoka mpaka leo ipo ndani ilitumia milioni 20, 110. Aka video matatizo ndio video ambayo tumeshuti budget ndio kabisa milioni 5. Ikaondoka milioni 115. Mimi na folder za wasanii wangu wote bajeti zao. Ilipofika hapo Harmonize akawa anaanza kuiti. Kuna baadhi ya media ikamtaka.
Ikamtaka aende akaperform for free. Na mimi nibania Harmonize asiperform kwanza Dar es Salaam kwa sababu akienda na nyimbo moja hataheshimika, ataweza pata nyimbo kadhaa. Kuna media ina program yake ambayo ina program ambayo inafanyaga tamasha. Wakamuomba bwana Harmonize aje kuperform. Ni kwamba vipi? Ni kwamba bwana sikiza nyinyi wanangu, mnatusupport sana. Pengine tusingefika hapa pasipo kuponyika kwa sababu ni mchango mkubwa kwetu sisi. Harmonize, mimi siwezi kukutoza hela wewe aje kuperform kwa sababu simsupport. Lakini mimi nishatoa hela kibao hapa karibuni milioni 100 na kitu, na sasa hivi sina kitu mfukoni. Harmonize aje kuonekana Dar es Salaam. Afu ana madansa, hawezi kuja kuperform bila madansa kwa sisi mnaotengeneza zama ya madansa. Ila mimi siwezi tena kutoa hela mfukoni nilipie madansa Harmonize. Siwezi kutoa tena hela mfukoni nimlipie nguo Harmonize. Mimi nishafanya party yangu, umeona kama naweza kuwa na potential. At least wewe walipe wa madansa, mnunulie nguo. Waje perform. Hataki, anataka tena mimi nikamlipie nguo, nilipe na madansa. Ha, bwana wangu. Siwezi kufanya hivyo vitu. Nikasema bro, kama inashindikana mwache. Akaachwa kweli na akaanza kubaniwa. Katika wasanii ambao nao waliongozwaga upo kwenye system ya kubaniwa sana Harmonize. Yaani bro, hiyo ipogo tu hivyo.
Blacklist. Kufuli sana.
Yeah, blacklist wako hivyo. Nikasema Harmonize mdogo wangu, sikiza nikwambie, tunaamini kabisa tunafanya muziki sio kwa sababu ya ubaya wa mtu yote, tunafanya tu muziki kwa sababu kutafuta riziki. Asipokupiga mtu fresh tu, achia ngoma zako na utafika na watu watakupokea. Na Harmonize huyu hapa ana tarehe 23 anashow Rwanda, ana project kibao na anachia album yake, ana mangoma sio na kina Yemi Alade na ngoma kina nani na Afinjana. Naweza nikasema katika wasanii wangu walikuwa WCB, msanii mwenye hela Harmonize. Katika wasanii wangu walikuwa WCB, Harmonize ana riziki kubwa. Muziki wake umekutana na mzungu, umefanya nini na riziki na mawe fresh tu. Kwa hiyo bro, kuna vitu watu nyuma havioni. Mimi sio mjinga eti niende nikagombana tu na media. Itanisaidia nini? Hivi mimi baada ya kuwa karibu na Lil Ommy apige nyimbo zangu, kwa nini nitengeneze metabaka eti Lil Ommy asipige nyimbo zangu? Itanisaidia nini? Kwa nini mimi niwe na matatizo na Times? Itanisaidia nini? Kwa nini niwe na tatizo na chombo yote? Kwangu itanisaidia nini ikiwa kweli nataka kuwashika vijana? Ila bro, kuna media zingine zilivyo zinataka labda paka si wafanye nini, labda kulale, maki sielewi, maki mtu unajitahidi kujitoa kadri unavyoweza, lakini mtu kabisa ni bro, mimi siwezi. Yani mimi da hiyo sanaa za zamani bila chombo fulani hawezi kuiti. Bro, hiyo zamani bro. Sio mimi kwangu. Yani mimi ni kwanza msanii wa WCB nikimsaini namwambia kabisa usiwaze redio wala TV cha kwanza. Lakini haikufanikiwa wewe kuwadharau. Hakikisha unaheshimu kila mtu. Kwa system ya kwanza WCB usanii, so hata uimbe vipi, kwanza lazima uwe na adabu na discipline. Ndio cha kwanza WCB.
Cha kwanza hicho.
Hiyo ndio WCB cha kwanza, uwe na adabu na discipline. Umheshimu kila mtu kwa sababu sikujua atakusaidiana. Naomba mimi ulinijua au hujanijua. Tumekutana juu kwa juu, ungenizalau usingekuwa hapa. Mheshimu kila mtu, kuwa na adabu na kila mtu. Lakini katika heshima yako hiyo pia usije ukawaza tuzo.
I like that.
Unajua darasa la WCB kisanii anaomba usiwaze tuzo. Tuzo zinataka ugomvi bro. Atashinda mwenzako utanuna, atashinda huyu utanuna. Sometimes tuzo zinaona aibu kama wewe umedeserve kupewa tuzo zote 10, utakana yani zote mmempa fan, italeta matatizo.
Yeah.
Kwa hiyo naomba usiwaze tuzo. Usije ukanipigia makelele kulalamika eti nyimbo yako hailiki kwenye radio fani. Sitaki kusikia hizo. Usiniambie eti simu yangu ipigwe kwenye TV fani. Sitaki. Wewe kama hapa na idea kuona unafanyaje promotion. Unafanya cha kwanza alafu ndio inafuata radio na TV ngoma zipigwe. Kwa nini hiyo system? Kwa sababu nilijua sometimes inaweza kitu kikakustress. Ukawaza kwamba ngoma yangu simfana ili, ngoma yangu hivi na hivi na hivi. Hatutaki hizo system. Bro, miaka sasa hivi ngoma yako kama kali, watu watakuwa nayo mtaani, watu watakuwa nayo nyumbani, itakuwepo tu mtaani. Lakini wepelekee, ndio maana bro mimi umeona hapa nimetakiwa nifike saa 10. Nafikiri labda saa 10 ngwe kamili nimefika hapa. Sitaka kuleta eti mimi ni star, mimi nifanye mambo ya kizamani.
Na haujawahi kuchelewa kwenye interview zangu zote the playlist.
Sina. Na namwambiaga WCB kuwa msanii haimaanishi wewe ni nabii, ukataka kuwaletea watu dharau. Kuwa msanii usijifanye ati wewe ndio umebahatika kuliko wenzako. Huo ni ushamba. Kuwa ni msanii haimaanishi eti wewe sio ni mtu special. Huo ni ushamba. Wewe ni kama wasanii wengine ambao kesho ukizingua atakuja na mwenzako. Kuishi na watu vizuri. Bro, mimi naishi na watu vizuri na asilimia timu na nakwambia kabisa 100%. Vyombo vingi, kwa sababu kuna vyombo hapa kwamba kuna vyombo viwili ambavyo havichezi kazi zangu. Hivyo vyombo bro, wafanyakazi wake ndio wananipigia simu kila siku, na wengine wanaomba kazi waje katika Wasafi TV, Wasafi Radio. Wengine wanaobana bro, wengine wanalalamika wanaona content tunazipita, mtu anashindwa. Sasa hivi tunafanya interview, kuna wengine wanaposti kwa njia ya kuzunguka. Yaani unajua kuna nimeingia kwenye simu hapa. Kuna wengine wanaposti, yani mtu anaposti kabisa ni kama anatamani aposti yani vitu vinavyoendelea, lakini anazunguka anaona aibu ili kibarua kisiyote nyasi. Watu chio namwandikia, najua wanasikiliza Times FM sasa hivi. We andika tu afikiri safi. Kwa wengine wanapata tabu, kuna tunapata tabu, sema uongozi utafanyaje? Kwa tusiishi katika mazingira hayo. Kwa nini usiishi mazingira kusema tupige ngoma za fulani inasaidia nini? Usiishi katika mazingira, yani hayo ni mazingira ya kizamani. Eti mazingira kunyanyasana. Mimi ni mtu mzima mwenye akili yangu bro. Kwa nini nigombane na wewe?
Kwa nini mimi niwe na chuki na Times? Times ndio imefanya mimi nimekuwa hapa leo bro.
Definitely. Since way back.
Since way back. Na makuja hapa nazungumzia albamu yangu, niko hapa bro. Lakini katika maisha yangu mimi yote naamini kabisa sijawahi hata siku moja katokea mimi nikakuletea dharau bro. Na kuishi na wewe ndio naishi na watu wengine wote hivyo hivyo.
Yeah, I know. I know so. Definitely.
Lakini kila mtu binadamu moyo wake uko tofauti.
Yeah.
Kuna wengine bro wanataka yani wewe pengine hata hapo ulichovaa nguo zako zote wakuvue wabaki wewe, yani ndio ipo hivyo, yani atakakia kitu chako kioni. Haiwezekani bro. Sisi tushafanya shughuli na bro, mimi na vitu yani wewe bro, wacha tusiendelee. Mimi na vitu vingi sana katika wasanii katika hii nchi amba watu wanaona tu Diamond. Mbona miaka 9, mimi na miaka 9 sasa kwenye industry. Kila siku Diamond yuko kule tu ashuki. Vitu ambavyo nishapitia na napitia navyo vinabaki katika moyo wangu ni vingi sana bro. Siku nikiamua kuvizungumza, mimi sio mwongeaji bro, nikiamua kuvizungumza bro, watu watashika vichwa. Ila mimi naonaga you know what? Wacha nifanye kazi yangu tu.